Sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio vita nimekatazwa, ninatetewa na Yawe. Kaniambie nitulie tu, atajibu, ninatetewa na Yawe. Haleluya. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Tuimbe kidogo, inasema hivi: mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, ukieleza mambo yangu, eleza yasa mambo yangu. Haleluya, nimetendewa. Haleluya,
Asante.
Amenitengeneza huyu Baba, amenibadilisha. Jana nililia Martha wako, leo nimenyamaza, leo nimetendewa. Jana nilifukuzwa na wengi. Haleluya.
Tunakosa kabisa
Nguo ya mama mkwe John Mwaura, CEO wa Finsco Kenya, ndugu viongozi mliopo hapa, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyo ada, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa jioni ya leo. Pili, natoa shukrani maalum kwako Bi Christina Shusho kwa kunialika kuja kujumuika nawe na wageni waalikwa wenzangu kwenye tukio hili muhimu na adhimu katika safari ya maisha yako. Napenda kukiri kwamba
Sasa hapo nitasamehe kwa sababu shida ya picha lakini hapa nikikaa mbele tu yawe hapa na waziba wa picha
nilifurahi sana siku ile nilipopata taarifa kutoka kwa msaidizi wangu Lucas Maenga ambaye yupo hapa
kuona nawaona
kuwa msanii maarufu wa nyimbo za Injili Bi Christina Shusho alikuja kunitembelea ofisini kwangu.
Baba sasa hapa shida ni kwamba hatuwezi kuonekana kwa sababu kamera hazishikani.
Bahati mbaya sikuwepo siku ile, kwa hiyo sikuweza kuonana naye. Pamoja na kufurahi, lakini pia nilikuwa na dukuduku kiasi fulani akilini mwangu au moyoni mwangu. Kwa kweli sikuwahi kuwa na mawasiliano yoyote na huyu superstar wa gospel music nchini. Hivyo nikawa na shauku kujua kilichomleta ofisini kwangu kitu gani. Nimuuliza msaidizi wangu, akanijibu amekuja kukualika kwenye hafla ya uzinduzi wa brandi yake ya mavazi, anaomba uwe mgeni rasmi. Nikamuuliza Lucas, una hakika ni uzinduzi wa mavazi na sio album ya nyimbo za Injili? Akasema ni hakika, labda kama mwenyewe amesahau, lakini nilimsikia anazungumzia uzinduzi wa mavazi ya ubunifu wake. Majibu yale yalinipunguzia pressure na kunipa faraja kwamba hakuna changamoto kubwa wala ndogo ya kuhangaika nayo kuitafutia majawabu kutoka kwa Christina. Wakati mwingine pale ofisini kwangu na hata nyumbani huwa kama kliniki. Kuna siku nyingine watu mpaka 25 mpaka unakasirika, naambia tu kwamba sasa Niachieni namba zao za simu, nitawapigia. Na ukipiga zile zote, naomba ada, mgonjwa hospitali, na hiki. Naambia jamani, nyinyi hamjui mimi nimestaafu. Nasema jungu kuu halikosi ukoko. Kwa hiyo baada ya maelezo yake kwa kweli siku sita, nikamwambia Lucas, mjibu kwamba nimekubali maombi yake na kwamba nitashiriki. Nikamtaka yeye Lucas ashirikiane na Christina kupanga siku, mahali na muda wa shughuli hiyo kufanyika. Ni furaha iliyoje kwamba siku yenyewe ndio leo, mahali penyewe ni hapa Mlimani City, na muda wenyewe ndio huu. Hongera sana mama Christina, na pongezi nyingi kwa wale wote waliohusika katika maandalizi ya hafla hii. Lakini pia nawapongeza wale wote waliodhamini shughuli hii. Mambo yamependeza sana, ukumbi umenoga, umepambwa ukapambika, na jambo linafanyika kwa kiwango cha juu sana cha ubora, inafurahisha. Asanteni sana na hongereni sana. Kama nilivyokushadokeza hapo awali kwamba sikuwahi kuwa na mawasiliano na binti huyu wa Kitanzania kabla ya yeye kuja ofisini kwangu, na leo ndio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Nimepata nafasi ya kukaa naye na kuzungumza naye. Hata hivyo, ninayafahamu mambo mengi mazuri anayoyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya jamii ya wananchi wa Tanzania. Katika umri wake wakati, yaani nusu karne, maana niliambiwa kwamba amezaliwa tarehe 17 Novemba mwaka 1974. Wakati ule mimi ndio nilikuwa namaliza mwaka wa tatu chuo kikuu, lakini sio kipimo. Nasema ili mjue kwamba mimi ni mzee kiasi gani, lakini anaonekana umri wake kama vile ana miaka 5 15 nyuma. Mama, you are keeping well, jitahidi endelea kufanya hivyo, maana sio